Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amezuiliwa kuwasilisha maoni na mapendekezo ya tume ya IEBC kuhusiana na mswada wa kurekebisha sheria za uchaguzi. Kamati ya pamoja ya bunge inayopokea maoni ya Wakenya imemtaka Chebukati aliyefika mbele yake pekee kuandamana angalau na makamishna wanne ili kudhihirisha kuwa maoni anayoyatoa ni makubaliano ya tume hiyo. Chebukati alifika mbele ya kamati na stakabadhi zilizotiwa saini na yeye tu kama mwenyekiti. Jambo lililo dhahiri ni kuwa mwenyekiti wa tume za kikatiba huwa wasemaji halali wa tume zao, wala hakuna sheria inayomtaka mwenyekiti wa IEBC kuandamana na makamishna wenzake. Chebukati hivi majuzi alisisitiza ni hatari kwa yeyote kuzifanyia marekebisho sheria za uchaguzi, akisisitiza kuwa huenda zikaathiri mchakato wa uchaguzi huo.
If the documents are not signed by the commission, then they cannot be admissible before this committee. But they can be admitted as Honorable Chebukati's memorandum.
The decision of the commission cannot be made by one person. As we can see, the chair is alone. Even the secretariat. In the absence of the commissioners, the CEO of the commission should be here with him or any other members of staff. So clearly, it shows that there is a problem.
The commissioners and the IEBC staff are all aware that we have signed a memorandum which is with you. But if that's the direction which this committee wants to take, that we want the whole commission here, there's no problem. They can all come so long as you allocate the time.